Leo wakati naingia hapo ofisini, tunao walinzi getini pale. Nafika rasi anasema, bwana, hao walinzi wetu leo ni mara ya tatu wana harasi watu mno hapo getini. Sasa namwambia rasi, hivi tulileta walinzi hapa kuharasi watu wanaoingia humu, si watoe? Sasa kama mtu anatoka huko vijijini huko anasema naenda kwa mkuu wa mkoa, ana shida kwa mkuu, alafu anafika hapo getini, unaenda wapi? Unamtafuta nani? Unamjua? Hivi huyo, hata huyo shida yake sitamuua sasa kwa hizo kauli tu mbili. Askari ukiwa getini pale, wewe ni msaada. Ehe. Anayekuja automatically hajui ofisi yoyote hapo. Mimi natoka sehemu fulani, nimekuja hapo ofisi ya mkuu wa mkoa na mtafuta fulani. Wewe askari uliopo getini pale fulani, tena unaweza kumpa msaada, hivi kweli ameingia? Eti lakini ofisi yake ni ile, au unaenda pale, ingia hapo, hata kwa kumshika mkono. Ofisi ya katibu tawala ni hii hapa. PS, huyu mwananchi ametoka sehemu fulani, anamtafuta katibu tawala au mkuu wa mkoa. Sasa naambiwa eti leo katika matukio yanarekodiwa mara ya tatu. Hao wanatupa hisani kulinda hapa au tunawalipa? Hatuwezi kwenda hivyo. Bahati mbaya nyingine leo unaweza ukafikiri utani hivi, mwenyekiti wa CCM anaingia hapo getini. Mwenyekiti wa CCM gari yake ina bendera inapepea hivi, gari yake ikasimamishwa leo. Wewe unaenda wapi? I say. Sasa unajua hata mwenyekiti baba mtu mzima huyu sijui hata amewajibuje. Gari na bendera ya CCM. Unaenda wapi na kuuliza? Unataka nini? Namuona mkuu wa mkoa hajafika. Hilo tatizo ni la kwangu na mimi na rasi. Sio la wao. Kwa bwana watoke. Yaani leo leo kabisa. Yaani watoke kabisa leo, leo kabisa kabla kikao hichi hakijaisha. Hii ofisi bora ikae hivyo hivyo. Kama RPC atatuona tunakaa hivyo hivyo bila mlinzi, potelea mbali. Lakini watu wetu wakija hapa wapokelewe vizuri.